Bwana, pole kwanza na msiba, naona umefika kwa kijana wako Meja Kunta kwa ajili ya kuweza kumfariji.
Sawa sawa.
Kitu gani ambacho unaweza kusema neno la faraja kwake?
Neno la faraja kwanza tunatakiwa tumsupport, tushirikiane na msiba. Hayo mengine ya baadaye. Kwa sababu msiba kwa sisi kwetu Waislamu ni ibada. Au naweza nikasema maradhi yote kwa Muislamu yote au kwa binadamu yote ni ibada. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Allah. Jala jalali, jala ametoa, jala amepokea. Kwa hiyo ni jambo la Mwenyezi Mungu, sio jambo tena la kuwekwa kuzungumzwa. Hapa kwanza tushirikiane mazishi, mengine ndio yanafuata.
Eka eka za mjini ziara.
Eka eka za mjini zianze.
Umekutana na kijana wako Mwijaku hapo, maana
Ananikwepa, hawezi kunisogelea.
Kwa nini?
Hawezi maisha.
Kwa sababu gani?
Mimi nimenyooka.
Amejivunjia.
Amejivunjia hadhi, kajivunjia heshima, kajivunjia uaminifu kwenye jamii. Mimi nimenyooka. Mimi sitakagi kona kona. Wewe huwezi kujisifia gorofa lako la mabilioni mangapi, alafu unahadisi watu, alafu baadaye unaenda wakikuwekea sumu ya panya. Au unaona watu wazuri wa kulia. Kama ushawahadisi pale wenyewe walikuwa wamemwita kumsanifu, yeye hajijui. Uone watoto walimkataa waminuna hivi. Kila kihangaika huku hana support yoyote. Kwa sababu uliongea maneno makali. Sawa, tuko kwenye tasnia ya challenge. Lakini challenge yako ilizidi. Kuambia watu nyumba zao viota. Leo tena unaitwa unakimbia mbio. Yule jamaa, yule yatima au ana ndugu?
Akapiga mpaka magoti.
Yule anamlamba mtu viatu wai, mchimba dhahabu. Tajiri mwenyewe kaonekana ndo kwenye harusi ya mwanae. Si unanielewa? Tajiri kaonekana ndo kwenye harusi ya mwanae. Tulikuwa tumjui. Sasa leo kwa nini unamuita mtu tajiri? Wewe tufurahi tu sikafungisha harusi, maisha yaendelee. Lakini usimpe mtu vyeo vingi. Na alichokosea yule mshambao wa kuweka bleach, aliidharau Dar es Salaam ujue. Ndio babu kwa ngoja niingilie kati. Yule aliweka bleach kama biliani. Aliidharau. Unakumbuka kuna clip nilimkaribisha mimi ndo nilimpa.
Sahihi.
Sawa, nilimpa zamana na ndo nilimpa kibali cha kuja Dar es Salaam. Nadhani clip ipo. Naambia mimi ndo nakupa kibali na kutunuku uje mkoa wa Dar es Salaam uongee mema. Leo umemuona. Anaongea ongea ovyo, ana hasira. Huu mchezo hauhitaji hasira. Hii tuko kwenye challenge ya kimaisha. Anatamka vitu vizito. Vingine mimi siwezi kupata kutajwa kwa sababu mimi ni mwanajamii.
Tumeona lakini jana amerudi na pesa nyingi sana, Mwijaku anamtunza mke wake dola zile.
Samani, mimi jana nililala wewe mbona unapenda sana tayari ushaenda bwana? Vipi babu? Wewe mwanangu bwana, zamani yenyewe sijui zamani yako ni kusoma Qur'an. Acha kutuchallenge bwana. Sio wakubwa, miaka 56. Tuko kwenye nini?
Umesema Mwijaku jana karudi na pesa nyingi sana anamtunza dola zile.
Jana nililala nikashtuka usiku, sina mtoto mchanga, mke wangu kajifungua. Nikaona clip moja dada inatambaa mtandaoni kwamba kuna dola za kukodisha za harusi feki ndio hizi hapa. Sio, unanielewa jamani? Mimi ndo nimeiona jana hiyo. Kumbe kuna dola za kukodisha kwenye maharusi feki. Sio, umenielewa bwana?
Hiyo hapo chukua mjomba.
Hii hapa.
Kwa hizo unataka uende kutu.
Video za muziki na vitu vingine. Na pia ukiwa unataka kutoa hela kama unamtunza mtu au unampa zawadi ili kurembesha video yako na sherehe iwe na
Sikieni vitu hivyo. Ndio ujue dunia imekuwa ina upeo mkubwa.
Sio maneno yako.
Hizi ndio hela za kutumia.
Kwa hiyo hata zile za Mwijaku ndio hizi.
Zinafanana kama hela, lakini
Oh.
Hatuwezi tukaongea mengi. Kwa hiyo hizi zinakodishwa, watu wana ofisi.
hii sio real money. Hii ni inatumika kwenye shughuli nyingi kama vile kwenye movie, kwenye video za
Unataka dola 100,000 kama mnavyosemaga, muongeze sifuri, njoo ukodishe. Kwa hiyo nadhani jibu wewe Isaya, wewe mwanahabari mkubwa sana, achana naye bwana yule.
Wanasema wewe mwenyewe uende bwana.
Achana naye bwana, mwanahabari ajue anakokaa bwana. Mwanahabari ajue anakokaa. Njoo sogea huku, sogea. Unamwona huyu? Mimi mwenyewe nilimtetea sana kwa Manara.
Asimfukuze.
Kumbe una akili.
Nakumbuka.
Sio, unanielewa? Huyu ana makosa kibao ofisini kwa Manara.
Huyu mimi ndo nimempa kazi ya usemaji kwenye sherehe ya bosi.
Hebu samani. Wewe unaweza kunipa kazi za usemaji mimi? Jamani, huyu mwendawazimu, mimi tajiri brother ananifuata mwenye Manara. Doto wewe mtu wangu, shughuli yangu shughuli yako. Huyu ndo anajitokeza na kamera yake, kangedele hivi. Wewe unaweza kunipa shughuli wewe? Yeye mwenyewe shughuli, hana hata mia. Hapa jana ananyemelea nitoke tu aniombe chochote.
Chochote.
Katika wanahabari wanaongoza kuniomba chochote huyu Manara TV. Walai lazimu mimi na hapa leo. Sijai kuapia huyu Manara TV. Oya, huyu anatumia hata message.
Sasa hivi bwana mchambuzi umesikia?
Nimesikia mchambuzi. Mimi sijai kusoma message ya kimaandishi huyu nasomaga moja moja. Braza naomba chochote. Haki ya Mungu huyu. Nadhani Isaya wewe mwanahabari mkubwa. Mimi naanza tasnia yangu, wewe ndio mtu wa kwanza unanioji mambo ya mipira. Mimi sina hata mia wala usafiri sina. Ndio maana nakukubali. Kwa hiyo wewe unajua, kwa hiyo hii dola nilizokuonyesha ushapata ufafanua kupata ufahamu. Kama hizi dola kwenye maharusi usishtuke, zipo zinakodishwa watu hapa bia harusi. Hivi wewe kweli dola yako? Mimi mwenyewe nina moja hii naiona kama milioni 100.
Ndio.
Kweli nikaitoa hivi ni we subutu Isaya. Hapa yeye nenda kupata fungu la samaki, biaisha hapa nywele we. Kweli we. Hii yenyewe original tu naifanya hivi naitunza kama mboni ya jicho.
Mjomba bwana, mimi hapo hapo kwanza ulivyotaja Bi Aisha bwana.
Hii kanipa Manara, hii kanipa Manara sasa hivi.
Kanipa baba hii. Mmeona pale? Acha bwana njoo angalia labda. Njoo nikupe laba, laba zimeisha hizo. Kuna laba kibao kutoka nazo Dubai.
Naye ataenda kudai mshahara.
Hii kanipa na mami kwa upendo, usiende kudai mshahara wako bado. Ah, hii hapa Manara ananipa. Hii hapa. Usiende kudai mshahara wewe bado tarehe yako. Nimepewa mimi balozi. Acha video naomba. Njoo kasali kule mwangele Bina mwandishi wa habari ana njau. Njoo Bina. Bina njoo. Bina jana nimekupa labda hata hujavaa sita bila. Waonyeshe watu Manara kanipa dola 100 Bina. Umechelewa. Hapa ungesema Doto sikuachi. Umechelewa. Weke. Sasa familia unaosi gani?
Hapo hapo bwana mjomba, kama ulivyosema nimekufahamu muda mrefu sana. Nikiona
Huyo anaoleta ongo kwenye maisha atakuwa mjinga. Wewe ndo mwanangu wa kwanza unakuja kunioji. Wewe mwenyewe hiyo afya hujaipata hivyo.
Nimemtoa huyu.
Umemtoa nani wewe?
Ukataka unifunge.
Afya yake ndogo. Huyu nilienda naye kwenye tangazo kanizunguka la samaki.
Unasema nakufunga.
Nikamwambia sana nakaa wiki namuona kajiposti yeye. Wakati mimi ndio namwambia twende ukanioji upate nauli. Maisha ujue vita.
Sema sana wewe ulinigea hela ndogo.
Unamsikia Isaya? Eti
Hela nyingi. Hapo wewe mimi ukanigea sijui 35,000. Nikasema njoo. Nilikuwa nataka niulize hapo kwa Bi Aisha. Bi Hadija, amini mke wako ni mwanamke ambaye bwana mwema, mwenye maadili.
Tupaga Bi Aisha anasali, Bi Aisha swala tano. Si unajua Watanga, mimi nimeoa Watanga. Mimi kwangu wote wanavaa huku, macho siwaoni. Hii ndio Mungu alivyoandika. Na ananipenda kila siku, ananizalia watoto. Na watoto watano sasa, wanne sasa. Na Mungu akijalia tunapata tena watano.
Watano. Ana nyingine.
Ah, siwezi bwana, tutakuja kugombana bwana, mimi na mwanamke wangu mwendawazimu.
Anagombanisha vijana.
Huyo ndio maana Manara akakunyima kazi. Unasikia bwana? Kwa hiyo nampenda Bi Aisha, tumetoka mbali, ananijua vizuri. Wengi unajua wanazoea zoea hilo. Huyu Doto kaka zake anakuaje kwenye familia yake? Mke wangu mimi kashanizoea.
Una nini cha kuambia wale wadada wa mjini wanakutamani? Babu, maanake wanajua na mzigo wataishi maisha mazuri, utawapangia
Vitu vya Bi Aisha inapendeza. Ah, siwezi. Siwezi mimi na mtu Bi Aisha siwezi kukiuka mali ya Kiislamu.
Vishawishi vingi.
Ah, siwezi.
Unajua watoto wa mjini.
Ah, ngoja nikwambie, mimi namheshimu mke wangu, tumetoka mbali. Nitapochukua jukumu la kumpata mwingine ni dhambi kwa Mungu. Siwezi mnyong'onyesha, lakini atakuwa huyu mtu tumekuja kutokuaminiana dakika za mwisho. Sababu unajua unavyomuongezea mtu mke wa pili, mmeshindwa kuaminiana dakika za mwishoni hizo. Ni dhambi kwa Mungu.
Kuchiti hujawahi?
Saya bwana, huyu mimi mkubwa bwana.
Sasa unaonaga kama mwenzako Mwijaku ana mke lakini alikutwa na wanachuo.
Bwana, wanahabari mtagana laki hiyo.
Iko wapi sasa toa?
Wanahabari mtagana laki hiyo. Isaya bwana kauliza swala zito lakini jepesi. Hebu rudia tena wanahabari. Nini ulimuuliza?
Nimesema hujawahi kuchiti. Tuambie.
Wewe Gabi jibu mwanahabari.
Ah, we mjomba umenyoka bana. Mimi nakujua. Mjomba kwenye ndoa na umetulia.
Swala lake jepesi lakini gumu. Mimi niko kwenye ndoa siwezi.
Kwenye ndoa na umetulia.
Wewe ushasikia babu
Unapikiwa
Sasa hivi una miaka 7 hujawahi kuchiti. Ah, si ndio? Sijibu ndio.
Nini miaka 7 na miaka karibuni 30 sijawahi kufanya vitu hivi. Niko na mke wangu nampenda. Mimi niko kwenye ndoa bwana Isaya. Wewe unajua kila kitu.
Ah, kila la heri bwana.
Haya swala lake.
Mmoja kati ya watu waaminifu.
Haya, ngoja ngoja. Haya, ngoja ngoja. Samani. Haya, wewe Isaya hujawahi kuchiti?
Ah, sijawahi
Ah, twende wanahabari, wewe Isaya hujawahi. Mimi ushanizomea hapa. Haya, wewe hujawahi kuchiti?
Ah, sijawahi kuchiti.
Mimi nimekujibu niko na Bi Aisha na miaka 30 sijawahi kuchiti. Haya wewe.
Ah.
Ongea, Mungu anakuona mbele za haki. Isaya Dede.
Nilivyooa. Ndoa yangu ina miaka 3.
Samani, tunaomba simu yako tuone. Tuone namba ya mke wako, tuone namba 3 za wasichana.
Ah, namba ya mke wangu si hii hapa.
Haya. Tuonyeshe nazo namba zingine hapa tupige.
Mama Madiba hii hapa.
Mama Madiba.
Ndio kumpigia huyu.
Haya, Haya, mara 6.
Sina namba hii mara 6. Umeona leo nimewasiliana
Ngoja Isaya Dede.
Mama Jada huyu. Mara 6. Sina msichana mimi niliwasiliana naye.
Chiba. Mimi kusoma sijui kaandikaje.
Hujui sasa nani?
Hapa mna jina la mwanamke. Mama, mbona umeweka Mama Habiba, Mama Habiba?
Hamna jina la Mama Habiba ndo nani bwana?
Huyu mama nani? Mama Adiba.
Huyu Mama Jada.
Ah, ndo familia.
Mama Jada ndo mwanamke Anifuta wapi?
Huyu anafuta majina. Unafuta. Isaya naulia tena hujai kuchiti.
Sijawahi kuchiti.
Angalia na habari, sinaangalie mimi. Isaya hujai kuchiti.
Sijawahi kuchiti. Na hapa nipo nje ya msikiti.
Haya, Narudia tena, angalia na Isaya hujai kuchiti.
Sijawahi kuchiti. Sijawahi kuchiti.
Apia mitume yako yote. Hapa tuko nje ya msikiti.
Wallahi.
Apia Mwenyezi Mungu.
Haki ya Mungu.
Isaya, Isaya.
Sijawahi kuchiti.
Ah, hiyo haki ya Mungu hata mimi naipiga.
Serious.
Apia wewe Mwenyezi Mungu, neno naongea hapa leo la kweli. Mabaya mimi leo. Haya.
Mwenyezi Mungu. Nini umesemaje?